Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus, Jesus.
Is my everything. Is my everything.
Ni wasalimu wote kwa salamu hiyo niliyowasalimu ambayo wote tunaijua. Kwa wale wageni, salamu yetu ni Jesus. Najua kuna wageni ambaye nabii atawakaribisha baadaye. Neno letu la siku ya leo sina hakika kwamba ni la msingi, lakini tunasoma kutoka Mithali 16 mstari ule wa kwanza. Naomba mtu anisomee.
16, Mithali 16 mstari wa kwanza.
Amen.
Neno la Bwana linasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Amen. Neno letu linasema nguvu ya kujiandaa kupokea. Nguvu ya kujiandaa kupokea. Kujiandaa ni nini? Kupokea ni nini? Tuna mambo mawili hapo. Kuna kujiandaa na kuna kupokea. Nafikiri neno hili kwa wote tulioko hapa si geni. Wote tunajua maana ya kujiandaa. Ndio maana asubuhi ikifika unafanya matayarisho kwamba ninaenda kanisani, na usiku kucha unafanya matayarisho unaenda kanisani. Kwa hiyo yote hayo tunasema ni maandalizi. Kupokea, wote tunajua kupokea. Tunajua mkono wa kupokea, tunajua namna ya kupokea. Ni ule uhitaji unaohitaji kuwa tayari kuupata. Amen. Kupokea kwa namna yoyote ile, iwe zawadi, iwe ya nini. Sasa neno letu kutoka 16:1 ni maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu ni la Mungu. Maandalio tunayozungumzia hapa kwa leo ni maandalio ya ibada, maandalio ya ibadani. Wewe umejiandaaje leo kupokea, na mimi nimejiandaaje leo kupokea? Maandalio nafikiri kwa Mkristo ambaye anaijua asubuhi au kesho nitaenda ibadani, yanaanzia nyumbani. Amina. Yanaanzia nyumbani. Unajiandaa, unajua leo ninakwenda kanisani na nitakutana na jambo langu, kutokana na vile ambavyo Roho atakavyoongoza. Hatuendi kanisani au hatuji ibadani au hatuji katika hema la makimbilio kwa ajili ya kuja kukutana na rafiki au kuja kukutana na ndugu au kuja kumuona tu nabii au kuja kumuona mchungaji yukoje au kuja kusikiliza waimbaji. Tunajua kwamba kuna kitu tunakuja kupokea. Nabii atakaposimama kuna kitu ambacho nitapokea. Ndio maana tunakuwa katika maandalizi hayo. Amina. Na tunapokuwa katika maandalizi, neno linatuambia maandalio ya moyo. Wewe umeandaaje ule moyo wako? Amina. Moyo wako, maandalizi ya moyo, kwamba huwezi kwamba unafika labda umefika hapa kanisani au umekuja ibadani hukuwa na maandalizi. Na maandalizi yanaanzia mbali. Kwanza utakuwa na maandalizi ya kujiombea binafsi katika kupokea. Utakuwa na maandalizi ya kuombea madhabahu. Amen. Utakuwa na maandalizi ya kuombea nabii, utaombea waimbaji. Amen. Utaombea wahusika wote kwa jumla. Sasa hapo ndipo mahali ambapo Mungu anapoangalia moyo wako ili aweze kukupa jawabu la kile unachohitaji au ya jambo lile ambalo wewe unaliomba na jambo lile ambalo litakalokuwa limeachiliwa. Kwa mfano kama wiki hii tulikuwa katika wiki ya kutoka katika mikono ile iliyotupokea wakati wa kuzaliwa. Sasa wiki nzima tumekuwa na hayo mafundisho. Je, umejiandaje kwa hii siku ya mwisho ambapo leo ndio tunapofunga? Nabii ametufundisha, na alivyotufundisha alitupa maneno au alitupa maandiko ambayo tunayoyafuatilia.
Tunavyojua maandiko ni Mungu mwenyewe. Amina. Ni Mungu mwenyewe amesema. Kwa hiyo kile Mungu alichokiachilia ndio kinachokupa wewe nguvu ya maandalio, ya kujiandaa kupokea. Amen.
Amen.
Unajiandaa kupokea. Kwa hiyo kupokea kuna mambo mengi, kuanzia kujiandaa wewe binafsi. Umejiandaa kutoka nyumbani, inakuwa ni ngumu sana unakuja kujiandalia kanisani. Unapofika ibadani ndipo unaposema ngoja nitubu, ndipo unaposema ngoja niombee madhabahu. Hiyo inatakiwa ni hatua ya pili, ambao wewe hatua ya kwanza utakuwa umeshafanya maandalizi kutoka huko ulikotoka, ili Mungu aweze kukupa jawabu. Utakapokwenda sasa mbele za Mungu na utakaposikia lile neno ambalo kila mtu anajua neno kama hili lililosoma hapa sio geni, lakini linakuja kwa ufunuo wa namna gani? Nabii atakuja hapa. Ndio maana hata wakati anapomfungua mtu, yule mtu ataongea vitu ambavyo vitaraji, lakini nabii atarudi katika maandiko, atasema kwenye neno hili maandiko yanasemaje. Tunasikia mapepo hapa yanavyoongea. Amen. Yanapoongea nabii anatupa reference from the Bible, kutoka katika Biblia. Nabii pale anatupa reference. Mmesikia huyu amesema hivi, mkifuatilia Yesu Kristo alifanya hivi, na ndio haya labda ninayo yafanya. Kwa hiyo tunakuwa na maandalizi hayo ili tuwe tayari kupokea. Utakuwa katika kubwa zaidi tunalotakiwa kufanya. Kwanza, maandalizi ya kwanza ni toba. Amen. Unafanya toba nyumbani. Usiku utakuwa umejiandaa, utakuwa katika ile hali ya toba. Katika misingi hiyo ukishafanya toba itakupa nguvu ya kuombea madhabahu na kuombea kanisa. Ya kuombea nini? Kanisa. Hapo sasa ndipo utakapoweza kupata jawabu lako. Kwa sababu Mungu humsikia mtu anayemsikia. Na wewe Mungu anaposema tusemezane, tukumbushane, umemsemesha nini juu ya kwako ya kuja ibadani? Umezungumza nini na Mungu? Umemkumbusha nini? Umejiandaje kuja kupokea na kumkumbusha Mungu? Amen.
Amen.
Nabii yeye anakupa ramani tu. Nabii anakupa ramani. Ukitaka ufanyikiwe, nenda hivi, nenda hivi. Amepata ufunuo huo. Nabii akisimama hapa anakupa ramani. Sasa ile ramani, wewe maandalizi yako yalikuwaje ili kupokea? Unapoenda mahali popote lazima uwe na ramani. Unapojua sasa hitaji langu ni hili, ramani yako ya kufika katika hitaji lako imeanzia katika maandalizi. Huna maandalizi, ndio maana mtu anaweza akaja kanisani akaondoka kama vile alivyotoka nyumbani. Matokeo yake kesho na kesho kutwa ataanza kulaumu madhabahu, lakini kumbe ni yeye peke yake binafsi hakujiandaa. Amen. Kwa hiyo tuna ushauri wangu au ushauri wa neno kama alivyosema, maandalizi ya mtu ni moyo, ni kujiandaa na kuandaa moyo wako, kuandaa moyo wako kupokea. Amen. Sasa kwa sababu ni mara ya kwanza kusimama madhabahuni leo, naomba niishie hapo, nitakuja kuendelea mtumishi.